Kemba ndo jina lake na yeye ni mwanafunzi wa chuo. Kipindi moja katika maisha yake chuoni akakutana na kaka moja ya maana sana mtanashati anaitwa Khalif. Japo mwanzo wa kuendekeza mambo ya kufahamiana kwa sababu yeye anaelewa kilichomleta chuo, lakini baada ya kugundua kwamba ana gari na nyumba kali akaingia kwenye mahusiano ghafla kabisa bila hata kumfahamu kwamba huyo Khalif mwenyewe ni nani ama anajihusisha na nini katika maisha yake. Uamuzi huo ulikuja kuzaa matunda mabaya sana mwishoni. Hakufocus tena na shule, akakamatwa pia na polisi na kufungwa, kisa yule jamaa alikuwa muuza madawa. Kwa hiyo Kemba akawa na kesi ya kumsaidia muuza madawa kufanya shughuli yake. Hapo yenyewe kashapigwa kinoma na ujamaa hata hana amnaye. Mimi naitwa Winani, karibu sana kwenye short movie description ya filamu hii ambayo ni true story ya mwanadada ambaye anaitwa Kemba Smith ambaye sasa hivi ni mwanaharakati anayepambana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia katika jamii aliyepata machungu mengi akiwa anasoma chuo. Filamu inafunguliwa na kuonyesha picha mjongeo za Kemba Smith halisi ambaye ndo mwenyewe mwenye hadithi hii, namna alivyokuwa genius, kipenzi cha wazazi na yote hayo ambayo unaweza kufahamu kuhusu mtoto mzuri. Kisha filamu inakuja mpaka Kemba alipofika chuo, na siku hiyo kapelekwa na rafiki zake club kwa ajili ya kuenjoy na mengine, lakini Kemba akawa hana amani kabisa, mara akae sana mali watu, ndo rafiki yake kuja kumtoa akimsihi sana aje kupata furaha naye huko nje ambako marafiki wengine nako wanaenjoy. Kemba anamwambia tu mimi nahisi kama sitakiwi kuwepo eneo hili, yani hata hapa nipi amani, lakini nahisi pia kama siendani na hii sehemu. Rafiki yake anamwambia wewe njoo tu jaribu, alafu ukishindwa basi ni ruksa kuondoka. Basi akatoka na rafiki yake huyo anaitwa Lisa, wakakaa kuna moja. Kemba anaangalia tu, hatamani hata kuwepo hapo. Mara Lisa akaona mwanaume anayemvutia sana, jamaa anaitwa Jamal, akamwaga Kemba kwamba yeye anaenda zake kwa Jamal. Sababu ya hofu na uoga wa Kemba akabaki tu kusimama hapo hapo. Jamaa mmoja akamuona na kumfuata akitaka kujua jina lake. Sema mwanzo alimuona huyu mtu kakaa na mtu aliyehisi kwamba ni mpenzi wake. Anamuuliza, kwani wewe mtu wako akasiriki ukija hapa? Akacheka sana, anamwambia hapana, yule tunafahamiana tangu zamani huko, ni family friend. Ndio mwanamama kumwambia kwamba anaitwa Kemba Nayambi Smith. Jamaa akasema anaitwa Khalif. Kwa hiyo huyu jamaa akaanza kumwambia namna ambavyo yeye anamkubali sana Kemba. Kemba kuona isiwe shari akamwambia tu kwamba mimi nataka kuondoka, kisha akatoka zake. Lakini hiyo haikuwa mara ya mwisho kwa jamaa kumfuata, akaanza kumfuatilia kila mahali akiwa vimbweta, kisha anaanza kumuongelesha. Sema Kemba lazima amkimbie tu sababu anaona huyu jamaa ana mambo mengi. Sema Khalif akamuongelesha zaidi na zaidi na zaidi ili aweze kupata nafasi. Anamuuliza amuone saa ngapi kesho. Kemba hataki, yeye anachotaka ni kuzingatia masomo tu. Khalif anamwambia nitakuona saa 9 mchana. Kemba tayari akaanza kuacha kufocus kwa namna hiyo tu. Kesho saa 9 kweli wakakutana na akakuta kumbe jamaa na BMW tena inayofunguka. Hiyo ilikuwa miaka 90, kwa unaweza ukaelewa kwamba naongelea nini. Mambo yakachangamka haraka haraka, akampeleka kwake akapaone, akakuta kumbe jamaa na nyumba nzuri kinoma. Akampa wine na strawberry pale. Hata kutoka hapo akawa hostel halali tena, ni mtu wa kwenda kwa Khalif. Mpaka roommate wake akanamwambia kwamba wazazi wake wamekuwa wakipiga sana, sema mimi huwa anamwambia kwamba huko maktaba wajisomea. Kemba akampeleka Khalif mpaka kwa wazazi wake, lakini confidence ya bwana mdogo mpaka wao wenyewe wakawa wanashangaa. Kuna muda mama Kemba kauliza kwamba kuna mtu yote ambaye anataka kitu chochote nimletee. Jamaa akasema kwamba yeye anaomba bia. Mambo yakaanza kuwa mengi hadi wingi wenyewe ukasome. Hostel ndo kabisa kama kahama, anakaa kwa jamaa anasoma huko huko. Kila siku analetewa zawadi nzuri nzuri, lakini hajuagi kwamba Khalif anafanya nini hasa katika hii dunia. Hata darasani muda mwingine haingii mpaka roommate wake akawa anapata wasiwasi naye, lakini yeye hana hata stress. Mwanzo aliyetumwa na kijiji sasa hivi amekuwa mzigo wa kijiji, hakuna mtu wa kuweza kumshauri akamuelewa. Siku moja anashuka ngazi nyumbani kwa jamaa wake, akitoka chumbani anakuta kuna watu na madawa ya kulevya mezani. Hapo ndo akajua kaingia chaka baya. Khalif anamwambia tu wewe tulia mpaka hao jamaa watakapotoka, kisha tutaongea, wala usijali. Lakini Khalif hata hakuja kulizungumza hilo jambo. Basi mwanamama akaamua aende zake tu club kuenjoy kidogo na rafiki yake Lisa. Mara akaja mwanaume mwingine akawa anacheza na Kemba, then Khalif akaingia ndani na kukuta mpenzi wake yuko na jamaa mwingine. Alikasirika sana na kisha kumtoa hapo waende nyumbani. Kufika nyumbani jamaa hataki kuzungumza naye, anamuuliza sasa mbona hutaki kuongea na mimi? Ndio jamaa kuanza kumlaumu kwa nini aanze kucheza na watu wasiowafahamu. Kama yule ni mtekaji je? Kemba anamwambia nilikuwa nacheza naye tu samani. Khalif anampiga na kumkandamiza, yote kwa sababu tu Kemba kacheza na mtu mwingine club. Baada ya tukio hilo, Kemba akaamua kutokwenda kwake kwa wiki nzima na kukaa zake tu hostel. Siku moja huko darasani akamwona Khalif nje, anafika kuzungumza naye, jamaa anaomba msamaha tu kwa kilichotokea. Kemba akakubali kumsamehe mwisho wa siku na kumwahidi kwamba hatarudia tena. Ghafla Kemba akaanza kutuma biashara kwenda kwa jamaa zake Khalif tena nje ya mkoa kabisa.
ambao wao wanakaa. Kapanda mpaka ndege, karudi ni usiku sana. Kalifu anamwambia aende zake hostel kama akirejea. Basi anafika karibu na chuo, babake kaja kumuona, anamwambia mwanangu, nimekuja hapa sababu upokee simu zote tunazokupigia, alafu hujaja hata weekend kutuona, na pia kuna watu wanapiga simu sana nyumbani wanamtafuta Kalifu, kwani kuna nini chaendelea? Akamdanganya baba pale, mambo yakasonga. Usiku huo akaenda kwa Kalifu, anamwambia masuala ya nyumbani kule. Jamaa anamwambia fanya ufanyavyo, hakikisha tu hawa wazee hawasemi lolote. Alafu kwanza nilikwambia ukirudi nenda zako hostel, mbona uko hapa? Basi sikia, weka humu ndani usiende kokote. Mwanamama kaulaza kwenye kochi. Asubuhi jamaa wamekuja wanakimbia, wanapaki vitu vyao, wanataka kuondoka. Kemba naye anajiandaa kwa ajili ya kuondoka na Kalifu. Kalifu anamwambia wewe baki hapa hapa, nataka ufanye usafi eneo hili. Yani kweli maaba mdudu wa sikio. Na yote anayofanyiwa Kemba, bado jamaa akiwa down, Kemba huwa anafanya kazi ya kumfariji tu. Basi Kemba akafanya kama jamaa alivyomwambia, akaenda kwa wazee wake mara baada ya kusafisha nyumba. Mara pap, polisi hawa hapa ndani wanamtafuta jamaa anaitwa Khalif Hall kwa tuhuma za madawa kulevya. Kwa hiyo sababu Khalif ni muhusika na Kemba ni mchumba, basi ukapigwa msako hadi kwa wazee wake. Usiku Kemba tena akampigia Khalif, anamwambia jamaa kwamba hajamwambia polisi kitu chochote licha ya kwamba alikuja hapo nyumbani kwa wazazi wake. Kemba pia akamwambia kwa haya yaliyotokea, basi naomba nikae kwa wazazi mpaka mambo yakiwa sawa. Jamaa anasema hapana, huku anamtukana, anamwambia ni lazima uje nilipo, wazee wako wanawezana, mimi nitakuwa na nani? Basi mwanamama kaandika barua kwa wazee wake eti anaondoka na asimfuate. Akaenda kwa jamaa Atlanta huko. Kufika huko nako kila siku ikawa siku ya kukimbizana tu, hata hawatulii, unakaa juu juu, kikichafuka tu mnaondoka, mara Houston, mara San Diego, mara sehemu nyingine. Siku zilipokwenda Kemba akapata ujauzito. Jamaa anamwambia hamna tabu, tutaishi na mtoto wala hamna shida yoyote. Kemba akihisi kwamba mambo yameisha na mtumbo wake wakahamia Seattle tena. Kemba akaona hawezi tena, anamwambia Kalifu kwamba anataka aende zake nyumbani kwa wazee tu. Jamaa anamwambia hapana, hakuna huo ujinga, hamna kurudi home, tutabanana hapa hapa. Mpaka wakaanza kugombana tena kama kawaida yao. Baada ya siku kadhaa, jamaa yeye mwenyewe ndo akamwambia Kemba aende nyumbani kwa wazazi ili mtoto aweze kupata makuzi bora. Mpaka Kemba mwenyewe akawa anashangaa kwa uamuzi ambao Kalifu amefanya. Akaamua kujipeleka polisi yeye mwenyewe baada ya kufika nyumbani ili mambo yasiweze kuwa mengi. Juliet na Romeo sema ya saizi Juliet ndo anajitoa kufariki. Kufika polisi wanamwambia umefanya jambo jema sana kujitoa, lakini kiuhalisia hatuna shida na wewe, sie twamtaka Kalifu. Kemba akawa anakazania kwamba mimi sijui aliko. Wakamwambia unajua at least Simon alikuwa msaada sana, alishirikiana na sisi kutupa taarifa, kwa mwisho wa siku na sisi tukamsaidia. Simon sasa hivi alivyopendezana. Akashangaa Simon kuangalia picha, kumbe Kalifu alikuwa anatoka na Simoni pia. Dada alikasirika balaa. Sasa yeye si kwamba hakutaka saidia polisi, sema alikuwa hajui jamaa kwamba yuko wapi kwa sasa kwa muda huo ambako alikuwa anaongea. Wakamtupia jela tu. Akawa anakuja wakili wake kujaribu kuzungumza waone njia za kufanya ili basi aweze kutoka. Ikaja taarifa kwamba Kalifu kauawa, na kwa sababu yeye alijitolea, basi yeye ndo atakayefungwa kwa niaba ya jamaa, kwamba hata kama hajafanya lolote itabidi afungwe kama msaidizi wa mtu aliyekuwa akisambaza madawa kulevya. Wakamwambia pia asaini fomu moja ili iweze kuwa rahisi kupunguziwa muda wa kukaa kule jela. Kumbe nayo ilikuwa kumkandamiza tu zaidi. Matokeo yake akafungwa miaka 24 na nusu jela. Hakimu anamwambia wewe unaonekana kama mtu mzuri sana, tena kwa mimi nilivyo huwa siamini katika kufunga mtu kwa kosa la mtu mwingine, ila tu itakuwa fundisho kwa wengine wajue kwamba maamuzi ufanyayo ukiwa kijana yana maana sana katika mustakabali wa maendeleo yako. Akiwa jela pia akajifungua mtoto akamuita Amani na kuacha akae kwa wazazi wake ambao ni bibi na babu wa Amani. Akiwa ndani pia kampuni moja ya kuandika hadithi za kusisimua za matukio ikamfuata kuandika hadithi yake. Ilipokuja kutoka, kila mtu kuanzia gerezani mpaka uraiani wakaguswa na hadithi yake na kutamani kusaidia, huku wengi wakihusianisha na matukio ya ndugu zao ama jamaa zao waliofanyiwa hivyo hivyo. Basi kampeni zikaanza kuwa Free Kemba, huku wengi wakisema kwa namna hiyo sheria haikutakiwa kumfunga kwa muda huu mwingi. Na wazee kila wakiongea na watu wanasema sisi sio kwamba hatukuwajibika na mtoto wetu, sema tu ni vile makosa yametokea tu. Mambo yakaenda ikawa kesi ya jimbo zima aishipo Kemba. Kila taasisi za sheria, taasisi za haki za wanawake wakawa wanaongelea ishu hiyo hiyo mpaka ikafika kwa mahakama kufanya uamuzi upya, lakini wakatupilia mbali dai hilo. Kisha ikaanza upya masuala ya kampeni hizo za kumtetea na kutetea watu weusi, maana ikaja kugundulika kuwa yote hayo mahakama imefanya kwa sababu ni mtu mweusi tu, ndio maana wamemshughulikia kwa namna hiyo. Mwisho wa siku, rais wa nchi hiyo Bill Clinton akapata habari za kuhusu kesi hiyo ya Kemba baada ya vuguvugu kubwa sana lililokuja kutokea. Kwa mshangao wao, katika siku rais alipokuwa akisamehe wafungwa, jina la Kemba nalo likatajwa kama moja ya watu spesheli na rais ambao wamepata msamaha. Hivyo Kemba akarudi zake nyumbani kujumuika na familia yake. Kwa muda wa baadaye, Kemba akapata nafasi ya kusoma tena na kuwa mwanaharakati wa kuweza kudeal na masuala hayo hayo ya uhalifu na kuwaelewesha umma juu ya makosa ya kijamii na namna anavyotakiwa kufanyiwa kazi. Asante sana kuchukua muda wako na kutazama recap hii. Usisahau tu kusubscribe kuwa mtu wa kwanza kupata updates za recap kila niziachia hapo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.